Nahimiza wananchi wa Mumias East, wale ambao hawajui kusoma na kuandika, waweze kujiunga na vituo vya adult education katika hii sehemu, na wale pia ambao walifanya class 8 na wakuendelea na masomo yao ya sekondari, pia wanahimizwa kuja kurejesta katika ofisi ya education ili waweze kufanya KCSE. Kuwa na elimu ama kujua kusoma na kuandika ni muhimu kwa sababu itawezesha wananchi kuweza kufanya maendeleo yao, kufanya biashara na pia kujifanyia mambo yao katika maisha. Kwa hivyo nahimiza wale ambao wana kiu ya kurudi shule, labda mliachia class 8 ama sekondari hamkumalizia, bado kuna wakati ili hii system ya 844 itaisha karibu miaka 3 ijayo, ili tuchukue hii nafasi tuweze kuendeleza elimu yetu ya sekondari, ndiposa tuweze kusaidika katika maisha.
Kama kiongozi wa wachungaji, naona ni muhimu sana mchungaji kuwa na vyeti, kwa sababu pale katika kanisa tunakaribisha viongozi wengi ama wale wasomi wengi sana ambao wamesoma, wamegraduate. So ni vibaya sana mchungaji unahubiria mtu ambao ako na degree, ako na master, ako na PhD na wewe mwenyewe hujaenda kwa shule. So ninaonanga wengine wanafungua Biblia, wanatazama ndani, unafikiria wanasoma, kumbe wameweka vitabu kwa kichwa. So nasema wachungaji wote katika Mumias East na popote ambao wachungaji wako waweze kurudi kwa shule. Masomo imekuja na hii masomo ni bure, haina pesa.
Theme ya mwaka huu ni literacy in a digital world, yani masomo kwa wakati wa kidijitali. So mainly ina focus kwa current issues ambazo zinaendelea kidijitali, mabadiliko ambayo yanafanyika haraka haraka kwa kidijitali, ambapo watu wasipokazana haraka haraka itawaacha nyuma. Ukiangalia statistics zinaonyesha kwamba kweli kina mama ndio wengi kwenye program, lakini unakuta kwamba wazee pia kwa wakati huu wanajikaza. But mimi ni kama mwanaume au kama ofisa wa adult education naweza tu kuwahimiza wazee pia ambao hawajapata elimu yao ya basic education warudi kwenye darasa zetu ili tuwasaidie wapate vyeti ambavyo vinaweza kuwasaidia katika maisha yao.
Desk ambayo inaitwa Adult Education na class ambayo inaitwa Adult Education imenisaidia sana kwa kiwango kikubwa. Naweza jieleza kwa Kiswahili, naweza jieleza kwa Kizungu, kwa lugha yoyote. Imenifanya niko na cheti cha degree, niko na cheti na imeniandika kazi katika jeshi la polisi. Ningehimiza vijana wenzangu, haswa vijana, tuache kukuwa na aibu katika suala la elimu, tujikakamue na tujitokeze kwa nguvu na kwa wingi, tuende shule tukasome, kwa sababu masomo ni kitu ya maana sana. Nilianza shule yangu ya kwanza iligwama kwa sababu shida ya karo, kwa sababu nilipoteza baba yangu nikiwa mtoto mdogo sana, na mama yangu akawa na shida yenye ilikuja kutambulika baadaye, alikuwa na kansa. Ikakuwa mimi ndio kijana mkubwa katika familia yetu, ilibidi nianze kulimia watu, nika drop out school class 6. Lakini nilipomaliza nje ya shule miaka 4, nilirudi shule nikarejista mtihani na nikapata alama mzuri ya kuniwezesha kwenda chuo cha upili. Nilipofika chuo cha upili, shule ya msingi ambayo inaitwa St. Ignatius Mukumu Boys, nikasoma miaka 3. Pia ule alikuwa ananisimamia kama guardian kunilipia school fees akawa amegwama. Nikaacha shule another miaka ingine 3. After hiyo miaka 3 pia ndio nilijirudisha mwenyewe katika hiyo class ya adult education kuuliza kama naweza saidika tena. Hapo ndio niliposaidika, nikafanya mtihani wangu wa form 4 na nikapata alama ya C+ na nikawezeshwa kuendelea na masomo pia na kujiunga na
Vile nilitoka nyumbani kwetu, nilijiona kama mimi maisha yangu imeisha, Kwa sababu nilikuwa nimesoma tu mpaka darasa la 7 nikapata mimba. Niliishi nyumbani kwa dada yangu nikilea watoto, sasa sikuendelea na masomo. Nilipooleka, ndoa ya kwanza ikaharibika, ni kwa sababu sikuwa na chochote na mwenye nilikuwa nimeoleka naye alikuwa msomi. Nikadharauliwa sana katika ile familia, nikatoka. Nilipokuja katika ndoa ya pili, nilioleka na afisa ambaye alikuwa retired, mtu wa miaka 70 na mimi nilikuwa na miaka 40. Nikaishi na yeye, nikaona ya kwamba mimi sitaendelea na haya maisha bila kusoma.
Bidi yenye niliamua nikarudi kusoma, nilikuwa na biashara ya duka, lakini sasa nikapata kurudisha change ilikuwa ngumu. Nikaamua niende nisome ndio nijue. Sasa hii naendesha biashara yangu vizuri, pia kazi nikipewa naongea nafanya vizuri. Ndio naona sasa hii mimi ni village editor, najua kuandika, najua kusoma, ukija na kuandikia barua.
Kwa hiyo masomo ya watu wazima imenisaidia na imenisongeza, nikajiunga na masomo ya kilimo. Kwa saa hii mimi ni mkulima pale nyumbani. Ukija nyumbani utapata nimepanda mikomba ya ndizi, nimepanda vitu vingi, hata muhogo, viazi. Nina ujuzi wa kilimo kwa sababu ya yale masomo. Kwa hivyo masomo ya adult education ni masomo mazuri ambayo inafanya ninajua ninaweza kuongea na watoto wangu, elewa Kiswahili, ninaelewa Kiingereza kusikia na kuongea, kwa sababu hiyo yote yamenisaidia na yameinua maisha yangu.